HAKUNA MGOMBEA WA MTU. Hii tabia eti ya kusema mgombea wangu hajateuliwa, amekatwa. Mgombea wako wewe anagombea nini? Anagombea maandazi nyumbani kwako? Hakuna kitu kinaitwa mgombea wangu. Ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, sio mgombea wako. Wewe sema hivi, mgombea au mtiania niliyekuwa namuunga mkono. Kwa mfumo wetu wa kidemokrasia, wagombea wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akikatwa, amekatwa na Chama cha Mapinduzi kwa sababu kapungukiwa sifa. Sio kwamba eti mgombea wangu. Wewe unakuwaje na mgombea? Mnagombea nini? Wewe umemuunga mkono tu. Sasa isitokee huko mbele, huko kwenye makata, kwenye manini, eti mgombea wangu hajateuliwa, kwa hiyo mimi ninasaliti chama. Msifanye hivyo. Na uongozi unatoka kwa Mungu. Hakuna mtu atakuwa kiongozi isipokuwa Mwenyezi Mungu ameridhia. Hata uwe balozi. Na sisi tunafundishwa katika dini, pale anapopuliziwa roho mwanadamu kwenye tumbo la mama yake, Mungu kashamwandikia riziki zake zote. Utakuwa nani, utakwenda hapa, utakwenda hapa, utakwenda hapa, hapa utadondoka, watu watakutukana, utanyanyuka, nitakupa pakubwa zaidi. Mungu kashaandika. Sasa wewe unasema eti mgombea wangu kakatwa. Kama Mungu alishamwandikia kwamba lazima akatwe, wewe utazuia vipi? Sio tunaandikiwa mazuri, hata mitihani Mungu ameandika. Kwa hiyo tuwe na subira. Hata kama hujateuliwa, kuwa na subira, sio lazima uwe wewe. Na wapambe wanakuja, mimi nakwambia ni Odilia tu huyo ndio amepeleka hizo fitna. Sijui na nini, twende kwa mganga. Hukuandikiwa kuwa kwa wakati huu. Aliyeandikiwa kwa wakati huu ni Samia Suluhu Hassan. Wewe unataka ndio hivyo, hutaki ndio hivyo. Aliyeandikiwa kwa wakati huo ndio atakayekuwa. Usitumie nguvu zikapitiliza. Sasa mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, nikawa mkuu wa mkoa Iringa, Tabora, Mara. Siku moja naamka alfajiri, nasoma mkeka wa wakuu wa mikoa, jina langu halimo. Nikarudia tena nikasoma, halimo. Nikasema, hawa watu wa kurugenzi ya mawasiliano na Ikulu hao wamekosea. Nikarudia kusoma tena, halimo. Usiku saa 10 nikaenda kuchukua udhu, nikasali kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi nikamwamsha mke wangu, nikamwambia mke wangu amka, kashtuka sana. Nini? Nikamwambia bwana, orodha imetoka, alafu mimi simo. Unajua aliniambiaje? Hilo ndo jambo la kunishtua namna hii. Wewe lala usingizi bwana. Sio kitu kidogo. Maadamu mimi nina imani wewe ni mchapakazi. Pumzika. Mimi nilishangaa sana, maana nilijua ataangua kilio na nini, nikasema basi. Naangalia hata nilikuwa nimemuomba Mheshimiwa Rais likizo, maana nilikuwa sijapumzika kama miaka karibu mitatu sijachukua likizo. Na likizo yangu imejibiwa. Bana pumzika wiki sijui 2-3. Kwa hiyo nilishaandaa tiketi na tiketi yangu ya ndege kutoka Mwanza kuruka kwenda Dar es Salaam na nini, kila kitu kiko intact. Sasa unafanya nini? Wewe unatulia, kamilisha taratibu, kabidhi vitu vya watu, huyo kaondoka zake. Tena unatakiwa usisumbue watu.
Nikaomba gari pale, jamani nipeni gari la kuweka mizigo, nikaona wanazunguka zunguka, nikamwambia a, msipate tabu, nitatafuta gari langu mwenyewe, nitalipa hela yangu mfukoni. Manake ukiwa haumo kwenye teuzi, hata wale waliokuwa karibu wanaanza kukuogopa. Sasa mimi bahati nzuri mama hajasema nimemtengua, hajasema sisi amepanga tu safu yake na jina langu halimo. Kamwandikia ujumbe, Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Watanzania wako wengi, mimi ni sehemu tu ya Watanzania wenye uwezo. Umeniamini, nimekwenda Tabora, nimekaa Iringa, nimekwenda Mara, nakushukuru. Na mimi nipo, nitaendelea kutumikia nchi yangu na chama changu. Wakati utakaoona unafaa, ukinihitaji nipo. Huyo nikaenda zangu, nikapanda ndege na watoto wangu, nikaenda zangu nyumbani, nikaenda shambani. Si mlikuwa mnaniona shambani? Redio mbao mtaani. Huyu yuko shamba kweli? Tunampa mwezi mmoja tu huyu, anaigiza. Miezi 6, mwaka, niko shamba. Mpaka kesho nalima, niko shamba. Na sikuwahi kuasi chama changu. Siku moja bwana mmoja alikuwa mkuu wa wilaya hivi, naye akawa ameondolewa. Akawa akiniona kwenye ukurasa wangu siku nyingine nasema, leo ngoja nimposti rais nampongeza kafanya 1 2 3. Yule bwana ananifuata. Acha mambo hayo wewe. Unapongeza kitu gani? Wewe unaogopa. Unampongeza nini? Sasa mzee, mbona una hasira sana? Una matatizo gani? Mimi niko shambani huku nimefurahi, wakulima wamepata punguzo la gharama za pembejeo, wamepata ruzuku. Wewe una wasiwasi gani? Sasa unaweza ukaona baadaye niko zangu kule nimepumzika, nimetoka shamba, nimerudi Dar es Salaam pale kusalimia watoto, napigiwa simu, unahitajika na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ikulu Dar es Salaam. Yaani mimi niko zangu mbali huku. Bwana jitahidi bwana, mimi nikirudi bila wewe hapa ni matatizo makubwa. Nikawasha taa gari yangu, nikaanza kupasua. Mimi mwenyewe si mtoto wa mjini, nimekuwa mkuu wa wilaya Kinondoni pale nini. Nikapasua pasua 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 pasua, nikaingia pale, nikapaki, nikaingia kwenye gari ya mama, nikaingia Ikulu, halmashauri kuu iko pale. Tunaingia tu, sasa mtu wa kwanza kuzungumza, mwanangu Hapi, nenda pale. Mama anasema nini? Tumekuteua kuwa katibu mkuu kwa Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Yaani unaambiwa hapo hapo na unatakiwa utoe shukrani. Basi kwa sababu mimi mwenyewe ni muhumu, nikaogelea, nikapiga nondo, nikamaliza, nikaenda kukaa. Leo tupo tunajenga chama chetu. Kiongozi mzuri lazima upimwe, upikwe. Hakuna dhahabu isipokuwa lazima ipite kwenye moto. Sasa wewe udiwani tu hujapata, nasema mimi nahamia upinzani, na upinzani kwenyewe unakwenda na kwenyewe unapigwa, baadaye unasema narudi nyumbani. CCM mnipokee, kwa kweli nilikosea. Umeshachelewa. Lakini ukiwa na imani kwamba kila hatua unayopita ni Mwenyezi Mungu ndio amepanga, huwezi kuwa na wasiwasi. Mshukuru Mungu. Inawezekana pia akakuepusha. Labda wewe udiwani ulikuwa labda na wewe mwenyewe una moto moto hivi unataka kula hela za zahanati, ungefungwa. Mungu kakuonea huruma kwamba huyu ana matatizo, sijui anataka nini, nyumba sijui yake anataka kupigwa mnada, anazipigia hesabu hela za ujenzi wa kituo cha afya, atafungwa huyu, ngoja akose udiwani ili jela imwepuke. Shinyanga oye!